Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mali maana yake umepata mali imehifadhiwa, imehodhiwa na himaya yako. Amepata nyumba, maana yake umehodhi mamlaka ya ile nyumba. Kupatwa kwa jua, nani amehodhi mamlaka ya jua? Sijui naeleweka maelezo yangu kidogo hapa. Nataka tujifunze na Kiswahili. Jua limepatwa, yani kwenye mamlaka ya nani? Limehodhiwa na nani? Bali wengine wanasema jua limepatwa na mwezi. Jua linaweza kupatwa na mwezi? Linawezaje kupatwa na mwezi? Kwa sababu kutoka duniani kwenda kwenye mwezi ni umbali wa maili 67 milioni from the bottom of the earth. Kutoka kwenye jua, kutoka kwenye dunia kwenda kwenye jua inakadiriwa maili milioni 93 from the bottom of the earth. Jambo ambalo kutoka katika mwezi kuelekea katika jua kuna zaidi ya maili 60 na kitu milioni from the bottom of the moon. Inawezekanaje jua linahodhiwa na mwezi, vitu vilivyo na umbali wa zaidi ya milioni 33 milioni? Sijui ninaeleweka vizuri eh? Na nifahamu ninachokisema. Tunaangalia kwanza lugha ya Kiswahili juu ya neno kupatwa. Mtu pekee anaweza kufundisha kwa usahihi elimu ya tukio lililotokea jana ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho ya Qur'ani. Ndiyo dhamira ya darasa yetu ya nusu saa ijayo, tuseme inshallah. Yaani watu wajue kimetokea nini. Maana tukio la jana limeigusa dunia, limegonga dunia. Wale wanaojua waandishi wa habari kutoka vyombo vikubwa vikubwa vya habari duniani, CNN, Skyway, sijui na BBC na vyombo vingine duniani vilizuru katika nchi ya Tanzania na vikatembelea katika mkoa wa Mbeya na Njombe kwa dhamira ya kwenda kuchukua kumbukumbu ya matukio yale. Sasa si jambo dogo, ni jambo kubwa. Sasa na Waislamu wanatakiwa walieleze jambo hili tena kwa makini. Tofauti iliyopo baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya tukio hili, Waislamu tukio hili wanalichukua kama ishara ya kumbukumbu ya kazi ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji na kuonesha mwisho wa kazi ya uumbaji utakavyokuwa. Na ndiyo maana Uislamu ukafundisha ibada katika tukio hili. Wasio Waislamu wanachukua vyombo vya habari, wanapiga picha kama sehemu ya utalii na kuihamasisha jamii kuona tukio la maajabu, wakilitangaza kwa jua kupatwa. Limemilikiwa na nani? Tuwafundishe wasio Waislamu nini kimetokea jana. Kwa nini Waislamu wanalazimika kusali, wanafanya adhkari, wanaleta nyiradi, wanafanya tasbihi? Kwa nini Waislamu wanafanya hayo tukio kama lile linapotokea? Na sio lile tu la jua, hata linapotokea kwa mwezi, kwa sababu Mungu amejalia dunia inapokuwa inalizunguka jua kulia kwenda kushoto, na mwezi unazunguka dunia kulia kwenda kushoto, na zile sayari tisa zikizunguka jua kulia kwenda kushoto, just a swim on the orbit according to law, wakati vinazunguka kulia kwenda kushoto kufuata utaratibu alioweka Mungu. Hapa ndio tunapata positive na negative, usiku na mchana. Tunapata masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku, japokuwa wakati mwingine mchana unaweza kuwa mrefu kuliko usiku na wakati mwingine usiku unaweza kuwa mrefu kuliko mchana. Na hii ni katika kanuni ya utaratibu wa mwendo wa sayari hizi tatu katika kuzungukana. Sasa sisi Waislamu tunatambua vizuri tukio lile lilimaanisha nini na kitu gani kilichotokea pale, na haiwezekani mwezi kupatwa na jua wala jua kuupata mwezi. Labda lugha nzuri ingetumika, mwezi kuupita jua au jua kupita mwezi, na sio kupata. Nataka tujifunze tukio hili, tuseme inshallah, tupate faida kubwa walau kwa dakika chache. Waislamu Tumesifiwa ndani ya Qur'ani kuwa sisi ulil albab, watu wenye akili. Mtu mwenye akili manake ni msomi. Huwezi kuwa na akili alafu wewe hujui kusoma, lazima uwe msomi. Lakini ukiacha tukio hili, kama nilivyoeleza ndugu zangu Waislamu, kitu kingine ambacho nataka nikiguse leo ni jambo jingine ambalo hivi sasa dunia imekuwa ikigonga vichwa kutokana na mafundisho sahihi ya alama ya Mwenyezi Mungu juu ya mabaki ya ukweli wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukio ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya mnamo mwaka wa 583. Nisikilize vizuri watu wa historia. Tukio ambalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alilifanya mwaka wa 583, Muhammad akiwa na umri wa miaka 12 kabla hajatangazwa rasmi na Allah kuwa mtume. Tukio hili linapatikana katika nchi ya Jordan. Ni tukio muhimu sana na kila Muislamu nataka ajifunze juu ya tukio hili. Na hapa ndipo tunapojifunza kwamba Uislamu ni dini ya kweli, na lau kama tukio hili lingetokea kwa wasiokuwa Waislamu, alama hii ingebaki kwa wasiokuwa Waislamu, basi Waislamu tusingelala usingizi usiku wala mchana, na ingekuwa promo ya ajabu katika vyombo vya habari vya dunia namna alichokifanya Yesu ulimwenguni. Lakini kwa kuwa kafanya Mtume Muhammad, dunia imenyamaza kimya, inaona hofu kulitangaza kwa kina, kwa sababu billions za watu wataingia katika Uislamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 583, kama unakumbuka vizuri, akiwa na umri wa miaka 12 alifanya ziara na msafara mkubwa wa Waarabu akiwemo na baba yake mdogo uliomtoa nchini mjini Maka akielekea katika nchi ya Sham, na hii ilikuwa ni safari ya kibiashara. Rejea vizuri katika kumbukumbu, Muhammad alifiwa na baba yake akiwa tumboni mwa mama yake ana umri wa miezi 6 mimba. Kumbukumbu ikupe sawa kwamba Muhammad alifiwa na mama yake akiwa na umri wa baina ya miaka 3 na 4. Nenda tena mbele kidogo, baada ya kufariki kwa mama yake Muhammad alilelewa na babu yake, mzao wa baba yake. Mzee huyu alikaa na Muhammad mpaka Muhammad alipotimiza umri usiozidi miaka 8 mpaka 9, hapo akafariki babu yake. Utawala ama ulezi wa Bwana Mtume ukaondolewa mikononi mwa babu yake. Baada ya kufariki akalelewa na baba yake mdogo, baba wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Alipokabidhiwa mikononi mwa mzee huyu, mzee Abi Talib akamlea Mtume sallam. Miaka 3 baadaye Abi Talib alipata safari kuelekea Sham, safari ya kibiashara, na hapa ilibidi lazima asafiri na mtoto wake huyu mwenye umri wa miaka 12, kwa sababu ndiyo alibaki dhamana pekee ya mtoto wake huyu. Bwana Mtume sallam akaongozana na baba yake kusafiri katika nchi ya Sham. Walipokuwa safarini, walifika katika nchi inayoitwa Jordan. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza Mungu alithibitisha kwamba Muhammad sio mtu wa kawaida. Lilitokea tukio la ajabu lenye kutisha ambalo dunia leo inagongwa vichwa na millions za watu wanaingia katika Uislamu kwa tukio hili. Sio tukio jingine, ni tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya mjadala na Padri Bahira. Bwana Mtume alifanya mjadala na Padri Bahira akiwa na umri wa miaka 12, na mjadala ule mashehe wanaujua, Sheikh Suleimani, si ndivyo? Na ulifanyika Muhammad akiwa na miaka 12 na ulikuwa ni mwaka wa 583, na haukufanyika mjadala ule katika ardhi ya Maka, mjadala ule ulifanyika katika ardhi ya Jordan, kilomita 300 magharibi mwa mji mkuu wa Jordan, jangwani. Muhammad akiwa na umri wa miaka 12, akiwa na safari yenye msafara wa watu zaidi ya 50 na wanyama zaidi ya 800 na kitu, wakisafiri wanatoka Maka kwenda Sham.
Wakati huu Padri Bahira akiwa na msafara wa watu wasiopungua 21 anatoka katika nchi ya Turkey amekwenda katika nchi ya Jordan kupiga dawa. Anawahamasisha watu wa Arabu na mataifa mengine wawe Wakristo. Bahira alikuwa ni Mkristo wa kanisa la Eastern Orthodox. Sijui naeleweka vizuri. Alipofika hapa akalazimika kuweka kambi. Akaweka kambi katika njia kuu inayotoka Maka na nchi nyingine za Kiarabu kuelekea katika nchi ya Sham. Alipouona msafara wa watu kadhaa, akawaalika watu wake, kuwaalika wale mabwana wakubali kutembelea katika hema yake mahala alipoweka tenti, ili kila msafara anaukaribisha chakula na kupiga dawa ili waingie katika Ukristo wa Eastern Orthodox. Padri Bahira alipouita msafara wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 12 pamoja na wazee wake, akiwa mtoto peke yake katika msafara wenye zaidi ya watu 50, walikubali kwenda katika eneo lile na walisimama pale kwa muda. Sikiliza kitu ambacho inawezekana hujapata taarifa yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wote wakaalikwa chakula. Padri Bahira akaandaa chakula na akakiweka ndani ya hema ambayo ilikuwa kubwa mfano nusu ya msikiti huu wa Mtambani. Lakini mlango wa kuingilia ulikuwa mfupi, na eneo lile kwa bahati mbaya sana palikuwa na msalaba umewekwa pembeni, na alifanya hivi kutafuta uhakika kwamba katika Waarabu anasikia kuna habari ya unabii, anataka kujua kama kuna chochote. Wakati wale wazee wamekaribishwa chakula, wazee wote walipita kwenye ule mlango ambao uingiaji wake lazima uiname, na ukiinama utakuwa umeuinamia msalaba, isipokuwa mtoto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuingia mle ndani, na alibaki pale nje, na alipoona msalaba akageuza akaenda kukaa nyuma pembezoni mwa lile eneo, mita 35 mbali na lile eneo ambapo kulikuwa na mti, akakaa chini. Na maajabu ya kwanza yalitokea hapo, wakati Muhammad amekaa chini ya ule mti, kundi lote la wanyama lilokuwa limetawanyika kutafuta chakula liliondoka katika maeneo ya malisho na kwenda kumzunguka Mtume pale eneo alilokaa, likawa limeuzunguka ule mti. Kwa nini?
Sallu ala nabii,
Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin,
sallu ala nabii.
21:107 Qur'an. Muhammad akazungukwa. Tukio hili likawatisha sana, wazee wote wakaingia ndani, Waarabu wanafakamia nyama na chakula, Muhammad amekaa pembeni. Na ajabu ya pili hiyo, mtoto mwenye umri wa miaka 12 kaacha chakula, amekaa mahala anacheza na wanyama wamemzunguka, wanafanya kama vile wanavyofanya paredi. Au kama ukitaka mfano vizuri, ingia kwenye Google, nenda kaangalie pundamilia wanaposimama. Tukio hili lilimshangaza sana Bahira. Alipoona nani hakuwa yule mtoto, aliinuka kutoka pale akasimama mlangoni, akamwona Muhammad amesimama nje na amekaa chini ya mti. Padri Bahira hakutaka kuvumilia tukio hili, aliinuka kutoka pale alipo akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale katika mti alipokuwa amesimama. Na hapa ndiyo nataka tuende sawa sasa, ili unielewe ninachokisema. Kila mwenye smartphone kama ya kwangu na ina internet, naomba afungue. Ikiwa simu yako inaweza kuingia kwenye internet, ni smartphone, una bando, naomba ufungue tupate faida. Ukishafungua simu yako, ingia Google au YouTube, andika maneno haya, the only living Sahaba, the only living Sahaba, the only living Sahaba, Google au YouTube. Maana haya si maneno ya Dr. Sulle tena, na imamu na kuruhusu ingia hapo. Na Waislamu mlio na Google, simu zenu zina internet, fungueni. Na hii sasa Waislamu na wahamasisha rasmi, acheni kutumia visimu vya tochi kama mnaendea chooni. Ndio, lazima muingie kwenye simu za thamani, kwa sababu kuna vitu vya Uislamu mtavipata huko. Kuwa na simu kali ni kama kisu kikali, ukikitumia vizuri unakula nyama, ukikitumia vibaya kinakutoa damu.
Takbir.
Kwa hiyo usifike mahala Muislamu una uwezo wa kununua simu ya thamani, umeng'ang'ania tochi kaya kwendea chooni. Nunua simu ya thamani. Kuna vitu vingine vya Kiislamu vinapatikana kwenye simu. Andika maneno haya, the only living sahaba. The only living sahaba ni the T H E. Unaacha space, unaandika O N L Y. Inakuwa the only. Kwa Kiingereza maneno haya kwa Kiswahili wa pekee. The only maana yake ni wa pekee. Living unaandika L I V I N G. The only living itakuwa wa pekee aliye hai. Sahaba andika swahaba, ili swahaba mwanafunzi wa Mtume. Ukiandika swahaba, sahaba, sahabi, whatever, andika hivyo. The only living sahaba maana yake kwa Kiswahili swahaba pekee wa Muhammad aliyebaki hai. Sio maneno yangu, maneno ya Google. Sio maneno yangu, maneno ya internet. Dunia inakubali kwamba yuko swahaba wa Mtume amebaki hai mpaka 2016 tarehe 2 mwezi wa 10 mwezi wa 9 2016. The only living sahaba. Ukiandika hayo maneno, ukigugo hapo itakuja picha. Picha hii itakuwa ni ya mti, ambazo zitakuja picha nyingi. Kliki moja katika hizo picha, alafu ivute, lakini chukua picha ambayo itakuwa ni still picha. Usichukue picha iliyo katika hali ya video. Ukichukua za video utaona wa mti na maelfu ya watu wako chini ya wa mti wanaomba dua. Maajabu makubwa dunia inashuhudia kwa mara nyingine swahaba wa Mtume akiwa hai 2016. Na haya sio maneno yangu, waliotia maneno na tafsiri ya hapo ni umoja wa wanachuoni wa kisalafi duniani, sio watu wa maulidi, kwa sababu wanakubali na bid'a. Hapo wamezungumza masalafi, hawataki habari ya bid'a. Wamekiri kwamba huo mti ni mmoja kati wa miti ambayo inapata sifa ya Mtume Muhammad kuwa swahaba wake. Amekuwa swahaba kwa sababu sifa ya swahaba ni kiumbe yeyote aliyemuona Mtume na akamsaidia Mtume katika majukumu yake. Sikiliza maajabu ya huo mti. Wangapi wameshauona? Wangapi washafungua neti wameuona? Wale pale tayari. Wangapi wengine wameuona hapa tayari? Wengine mmebakia na simu za tochi, wale pale tayari. Unaona maneno sasa haya. Wangapi siwaoni? Wangapi mshauona? Aya, kama hujauona, hebu nenda kwa mwenzako uone, alafu rudi ukae kitako nikupe kitu hujasikia tangu uumbwe. Imamu naye kishauona. Waangalie bwana Saimu, wape watu fursa wauangalie. Na Uislamu ni matukio, Uislamu ni research, Uislamu ni dini ya kweli. Lao matukio haya yangetokea kwa wasio Waislamu, wallahi imamu tusingelala. Ndio ingekuwa huo mti kaka Yesu. Subhanallah, subhanallah, mti huo angekaa Yesu mngejuta kuumbwa.
Loliondo tu watu walijuta.
Loliondo tu kikombe cha babu alikwenda mpaka rais wa nchi naye famasiala we. Sasa huo mti miujiza mikubwa, internet imekiri. Sio kama ule muujiza wa Loliondo ambao muujiza ule baada ya miaka miwili waziri wa afya wakati ule Dr. Hussein Mwinyi akasema ule mti hamna lolote, hauna tiba, hauna kitu. Alitoa hotuba yake bungeni, iko wazi kabisa. Wangapi washauona wanyoshe mkono? Sasa niporomoke kidogo hapo nikupe kitu kipya. Tushushe. Kwa hiyo mti huo uliouona sasa, ndugu yangu Muislamu, mti huo chini yake amewahi kukaa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mti uliouona sasa uko hai mpaka leo, unapatikana kilomita 300 magharibi mwa nchi ya Jordan, uko jangwani. Mti uliouona sasa umeshuhudiana na Muhammad uso kwa macho. Mti unaouona sasa umemsaidia Muhammad kufanya kazi ya dawa. Mti unaouona sasa umemkinga Muhammad kwa maajabu makubwa. Mti unaouona sasa Mungu ameuita mti wa baraka, na wanachuoni wamekubali Jina jingine ukiacha the only living sahaba, unaweza ukaandika the blessed tree, mti mtakatifu au mti mbarikiwa. Jumuiya ya wanachuoni wa kisalafi duniani wanakubali kwamba the blessed tree ni mti wa ajabu ambao hivi sasa ndio mti wenye umri mrefu kuliko wote, una umri wa miaka takriban 1442. Duniani hakuna mti wenye umri mrefu kuliko huo. Miti yote ishakufa, iliyozaliwa na huyo, iliyozaliwa kabla ya huyo na iliyozaliwa baada ya huyo, miti yote ishakufa isipokuwa huo umebaki, una miaka 1000 takriban 440 na kidogo. Mti unaoona sasa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa chini yake masaa matatu. Masaa mangapi? Matatu, akifanya mjadala na Padri Bahira. Padri Bahira alipomuona Muhammad yuko chini ya mti, akatoka pale kwenye hema akiwaacha Waarabu wanakula, akamfuata. Jambo la ajabu, Muhammad alipomuona Bahira anainuka, kwa umri wake Muhammad bila kuamrishwa na yote, alisimama yeye kwanza kumfuata Bahira mbali wa mita 30 kutoka kwenye hema kuelekea kwenye mti. Padri Bahira wakiwa wanafuatana na Muhammad, Muhammad anamfuata Bahira, Bahira anamfuata Muhammad, takriban mita 10 na kidogo. Katikati ya mti huo wakakutana Muhammad na Bahira wakiwa wamesimama. Ajabu la pili lilitokea hapo pale ambapo wakati Mtume Muhammad anamwelekea Padri Bahira, ule mti ulipoona Muhammad anatembea na anatembea sehemu ambayo ni jangwa, jangwa ambalo lina jua kali, ni mchanga, hakuna mti mwingine, Muhammad ataungua na jua. Ule mti ukabadili kanuni ya kawaida ya miti yote, jua kufuata kivuli chake kufuata jua, badala yake kivuli chake kikafuata nyayo za Muhammad.
Sallu ala nabi.
Sio maneno yangu, shuka hapo Google chini, kama unajua kizungu utaona mwenyewe. Muhammad anatoka chini ya mti, ule mti ukatengeneza kivuli kama mwamvuli, kikawa kinamfuata Mtume mpaka kivuli kikaona haya, kikabadili mwelekeo. Alipokuwa kivuli kinarejea, Mungu akaleta kipande cha wingu mfano wa mwamvuli kikafunika juu ya Muhammad. Muhammad alipokuwa amekutana na Bahira, waliposimama yeye na Bahira, Muhammad akawa chini ya kivuli cha wingu kama mtu aliyefunikwa na mwamvuli, na Bahira akawa chini ya jua na akawa anapigwa na jua kali mpaka Bahira akawa anavuja jasho, Muhammad kama yuko kwenye chumba cha JC. Sio maneno ya Sulle, shuka hapo chini kama unajua kizungu tu. Bwana Mtume Muhammad akaulizwa maswali saba. Aliulizwa maswali mangapi? Bahira alimpiga Muhammad maswali saba na yote alijibu. Muda hautoshi, dakika 30 ni ndogo. Alipoulizwa maswali haya saba, Muhammad akayajibu. Padri Bahira akahofu, akafika mahala akawa anajiuliza, ana IQ kubwa gani mtoto huyu kuuliza maswali haya? Bahira akarudi katika jengo, akawa anawauliza wale wazee wa Kiarabu wanaokula, hivi yule mtoto wa nani? Mbona mmemwacha nje? Naam, yule mtoto mliomwacha nje mnakula humu ndani wa nani? Baba wa Mtume Muhammad, baba yake mdogo, baba wa Saidina Ali Abi Talib radhiyallahu anhu, akamwambia, mimi huyo ni mtoto wa kaka yangu. Akamwambia njoo, njoo. Akamchukua wakaenda. Wakati wanainuka wanakwenda, Muhammad akaja tena. Wakati anaofuata maajabu ya mti akafanya tena kivuli badala ya kufuata jua, kwa sababu jua kawaida cha kivuli cha mti, kama jua liko mashariki kivuli kinakuwa wapi? Magharibi. Kama jua liko magharibi kivuli kinakuwa wapi? Sasa kivuli kikaacha ile kanuni ya kufuata jua, kivuli kikawa kinamfuata Muhammad nyuma kama kamera ya mwandishi wa habari.
Nuru ala Nur Muhammad.
Kivuli kikawa kinamfuata Muhammad, wakaenda mpaka akamkaribia tena baba yake pamoja na Padri Bahira, wakasimama wote watatu. Lakini wakati wamesimama, kipande cha wingu kikaja tena kikakaa juu ya Mtume, wakasimama watatu eneo moja. Bahira anapigwa na jua anavuja jasho, babake mdogo anapigwa na jua anavuja jasho, Muhammad yuko chini ya kivuli cha wingu anakula upepo kama yuko kwenye AC.
Sallu ala nabi.
Sio maneno ya Sulle, shuka Google tu hapo chini, wala usipate shida. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anahojiwa maswali. Padri Bahira alipoyaona haya akamwambia, huyu mtoto wako si wa kawaida, Ukitaka kujua, angalia, tumesimama watatu peke yake kwenye kivuli, si tuko kwetu. Lakini ukitaka kujua kivuli hicho sio cha kawaida. Bahira alichokifanya, alimchukua Muhammad akamvuta kwao, wao wakaelekea pale aliposimama Muhammad wapate kivuli. Kivuli kikahama kutoka pale alipokaa wao kikamfuata Muhammad, wao wakapigwa jua.
Sallu ala nabii.
Sio maneno ya Sulle, shuka kwenye Google, kizungu tushia kizungu, tukijua kizungu umeua. Padri Bahira akamwambia, umeona huyu mtoto sio wa kawaida. Sasa mimi hapa nina wiki ya tatu nimeweka tenti, hema. Nia yangu ni kutaka kujua kwa Waarabu kama kuna nabii anakuja, kwa sababu nilioteshwa ndoto mimi nitakutana na mtume atakayekuja baada ya Isa na nitakutana naye chini ya mti. Na leo nimethibitisha yule mtoto ambaye Mungu kanionyesha katika ndoto, aliyethibitika katika Torati na Injili, huyo atakuwa ndo huyu mtoto wako. Anaitwa nani? Akaambia aitwa Muhammad. Akasema naam, katika Torati ameitwa Ahmad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotamka Bahira maneno hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama na wao, basi ilionekana ishara ya nuru kwake, mpaka Bahira akajenga hofu, akamwambia baba yake mdogo, mtoto huyu lau ataonekana na Mayahudi kwa hii nuru niliyomuona nayo mimi, baada ya kumthibitisha, wallahi watamuua. Mimi Mkristo na mapenzi na mtume atakayekuja baada ya Isa, na kushauri mtoto huyu mrudishe nyumbani. Kisa kiko hivyo, sio Suleiman? Mrudishe nyumbani mtoto huyu, maana uko anakokwenda Sham Mayahudi wakimuoa na watamuua tu. Padri Bahira akalazimika kumshawishi babake mdogo ili wamrudishe nyumbani. Bwana Mtume hakurudi tena ndani kwenda kusujudia sanamu, wakampelekea chakula pale ili akae. Akafuatwa pale tena, Mtume akaulizwa maswali 10, jumla yakawa 10 na ngapi? Kumbe tunakwenda sawa, yakawa mangapi? 17. Mtume alihojiwa na yote akayajibu. Alipomaliza maswali haya 17 Mtume kuyajibu, Bwana Mtume akafungishwa safari na babake mdogo akarudi, na wale wakaendelea safari. Maajabu yakabaki katika ule mti. Yasikilize, maajabu gani? Ajabu la kwanza, ndo mti pekee uko hai tangu wakati huo mpaka leo, mita 50, kilomita 50, kilomita 50, KM, kilomita 50. Ukisikia kilomita 50 ni kama Dar es Salaam karibu na Chalinze huko au maeneo ya Mlandizi. Huku kama unakwenda Mkuranga mbele huko. Huku kama unakwenda Bagamoyo karibu karibu mbele huko Zinga wapi sijui. Na huku kama unakwenda Kisarawe tu huko ndani ndani ndio unakokwenda unaikuta. Umbali huo kuanzia wakati huo Mwenyezi Mungu ametia baraka katika mti ule, imekufa yote, umebaki huo tu ambao Muhammad alikaa chini tangu wakati huo na uko hai mpaka leo. Na ndo mti pekee kwa mwaka unazaa mara mbili matunda yake. Hauna kiangazi wala masika, haupukutiki majani yake wala hauzeeki. Vile unavyouona ndo uko hivyo hivyo, na una ukubwa usiozidi mita 3.5 kwenda hewani.
Takbir.
Maajabu mengine yanayopatikana katika mti huu, kwa sababu Muhammad alikaa chini masaa matatu, Mwenyezi Mungu ameutia maajabu makubwa mti huo. Ajabu lake jingine, chini ya mti ule kuna kivuli kilichowekwa na Mungu mwenyewe, mita 30 kuuzunguka ule mti. Kama hivi mti msikiti ndio ungekuwa mti, mita 30 mashariki, mita 30 magharibi, mita 30 kusini, mita 30 kaskazini, kuuzunguka ule mti hakupigwi na jua. Yani ukiingia ndani ya mita 30 ya ule mti, yani kabla hujaufikia ule mti mita 30, wewe unaingia eneo lenye amani ambalo halipigwi na miale ya jua usiku wala mchana. Liwe jua lolote, liwe la kupatwa, liwe la kawaida, halipigi pale miale yake, umeingia kwa amani na salama. Ulimkinga Mtume masaa matatu kwa jua, Mungu ameuwekea kivuli tangu Muhammad ameondoa nyayo yake pale mpaka kesho kutwa. Sio maneno yangu Sulle, Google tu hapo chini, kizungu tu ndio shida. Ukiteremka hapo na kizungu umekula vitu. Maajabu mengine yanayopatikana katika mti ule, pamoja na kuwa umezuiwa hivyo, ukikaa chini ya mti ule Ukiomba dua yoyote kwa idhini ya Allah inakubalika na Mungu anatoa majibu kwako kwa papo. Watafiti waliokwenda na Google wanaeleza pale chini maajabu yanayopatikana kwenye mti ule. Kuna watu walikwenda wakiwa wacha Mungu wanafanya ibada, mtu ananyanyua mikono anamuuliza Mungu, mimi wa motoni wa peponi, na sida alafu Mungu anamjaza usingizi, akiamka kaota anakwenda motoni. Ukiingia YouTube, kama huwezi Google, ingia YouTube. Ukiingia YouTube, ukikliki picha za video, utaona maelfu ya watu wanakwenda pale kuomba dua chini ya mti ule, mahala alipokaa Mtume Muhammad. The only living sahaba. Just imagine leo ungekaa mbele ya Abu Bakari Siddiqi, alafu unaomba dua, yeye anaitikia amina, dua yako ingekuwaje? Jalia leo ungekaa mbele ya Umar bin al-Khattabi, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Aufi, Zubair bin Al-Awwam na masahaba wengine, alafu unyanyua mikono, alafu yule sahaba akaitikia tu amina, unadhani dua yako ingekuwaje? Sasa wanachuoni wa kisalafi na wa Kiislamu duniani kwa ujumla wao wameupa mti huu hadhi ya sahaba, unaitwa the only living sahaba, sahaba aliyebaki hai wa pekee wa Mtume Muhammad.
Nur ala Nur Muhammad.
Tunatakiwa tujifunze Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna maajabu mengi chini ya ule mti, lakini muda hautoshi. Sasa tuwaambie watu, jua linaweza kuguswa na mwezi likapatwa. Tumesema jua liko maili 93 milioni from the bottom of the earth na mwezi uko 67 milioni from the bottom of the earth. Lakini maajabu yaliyopo, sikiliza hiki wewe Muislamu, jua kwa muda wa dakika moja linazalisha umeme kilowatts milioni 17 milioni milioni. Nazifafanua kidogo ili nieleweke. Jua linatengeneza nguvu kali lenye nitrogen, lenye hydrogen, lenye madini nyingi, likifua umeme, likitengeneza kama vile nguvu kali ambayo inazalisha umeme na baadaye kutengeneza kama aina fulani za mabomu ambazo zinajibutua lenyewe na kujizalisha upya chembe zake na kufanya miale yake kutupa katika maeneo mengine na kufanya gravitation force, nguvu ya mvutano baina ya jua na sayari 9 zinazozunguka jua. Jua letu hili tunaloliona liko katika galaxy inaitwa Milky Way Galaxy. Nisikilize vizuri hapa sasa, naongea na watu wa chuo kikuu kidogo. Jua letu hili liko na jua liko katika galaxy inaitwa Milky Way Galaxy, the Milky Way Galaxy. Milky Way Galaxy ni moja kati ya magalaxy 7 makubwa ikiwemo M33 Galaxy. Milky Way Galaxy ambayo ndio galaxy iliyo pamoja na jua letu hili, galaxy hii imekusanya majua milioni 100. Majua milioni 100. Huyu bwana jua wetu ana ndugu zake milioni 99,999,999. Nisikilize vizuri. Huyu jua wetu unayemwona aliyepatwa jana ana ndugu zake milioni 99,999,999. Ndugu zake hao majua wako wakubwa kuliko yeye na wako wadogo kuliko yeye, wapo wenye mwanga mkali kuliko yeye, wapo wenye mwanga mdogo kuliko yeye. Ukitaka kuwajua wenye mwanga mkali na mwanga mdogo, ndugu zake jua huyu, usipate shida, nenda kwenye neti, andika maneno haya: John D. Fix, John and Thomas T. Arney, ndio pazuri zaidi. Andika Thomas T H A M A S T H O M A S, alafu unaacha space, unaandika T, alafu unaandika A R N Y, una click OK, alafu tafuta the third edition, toleo la tatu 2002, mwaka 2002 ya An Introduction of Astronomy. Ukiklik hicho kitabu, nenda ukurasa wa 27, utaona maajabu yako hapo. Kuna majua milioni 100 kwenye Milky Way Galaxy. Kuna majua mengine ukubwa wake Hili jua letu kwa namna hayo yalivyo makubwa, ikitokea jua letu litakosea njia likagongana na huyo kaka yake, itakuwa ajali ya pikipiki ya bodaboda na treni zote ziko 120. Sijui unanielewa? Ushaiona ajali ya bodaboda na treni, alafu bodaboda iko 120, treni iko 120, alafu uso kwa uso. Hilo jua letu litakutana, lani jua letu litakuwa bodaboda, majua kaka yake litakuwa treni. Kuna majua mengine kwa ukali wake yamelazimika kuwa meusi badala ya rangi nyekundu. Kuna majua mengine yamekuwa ya bluu, kuna majua mengine yamekuwa meupe, kuna majua mengine rangi ya uzurungi, kuna majua mengine kama la kwetu sisi. Na jua la kwetu sisi kwa namna makaka yake yalivyo makali, ikitokea jua letu litaingizwa katika majua hayo, itakuwa kama kaa la umeme linaingizwa kwenye moto wa gesi wa kuyayushia chuma. Yaani la kwetu pia linaunguzwa. Jua letu linazalisha umeme kwa muda wa dakika moja kilowatts. Sikiliza wewe uliyezoea umeme wa TANESCO na kwenda na wewe, kilowatts milioni 17 milioni milioni. Hii maana yake nini? Maana yake hii kilowatts milioni, yani zile milioni zinakuwa milioni moja, alafu zile milioni moja zinakuwa 1 2 3 4 mpaka milioni 10 mpaka milioni 17. Alafu ukifanya milioni moja mara milioni 17, jibu utakalolipata unalifanya mara milioni 17. Jibu unalolipata unalifanya mara milioni 17. Jibu unalolipata unafanya mara milioni, jibu unalolipata unafanya mara milioni. Alafu jibu linalokuja ndio umeme wa dakika moja. Sijui mnaeleweka? Mnaeleweka vizuri watu wa geography? Nazungumza na watu wa chuo kikuu hapa kidogo, maana najua na wao watasikia habari hii. Wasituone wavaa kanzu tumepitwa na wakati. Tuna elimu kuliko wavaa suti wao. Milioni 17 milioni milioni kilowatts, ambayo ni sawasawa na kilojuli milioni 34 milioni milioni. Kwa utaratibu ule ule niliosema mwanzo, kwa hesabu zile zile za milioni kwa milioni 34, milioni 34 kwa milioni, milioni 34 kwa milioni mara milioni, jibu lake unalifanya mara milioni, ukipata jibu unalifanya mara milioni. Kwa hoja hii, mwezi ni kipande cha mwamba kinachoelea angani. Ukikichukua kipande hiki cha mwamba ukikiweka katika jua kikagusana, ni sawasawa na karatasi imepita kwenye moto wa gesi. Maana yake mwezi unafanyaje? Mwezi ungefanyaje? Sasa kama mwezi unaweza kuyayuka ukisogezwa kwenye jua, kilichotokea jana ni nini? Mbona wanasema mwezi umepatwa na jua limepatwa na mwezi? Hapa ndo nataka kidogo nitoe darasa, sijui mnanielewa. Asikudanganye mtu, hakuna kilichopatwa na mwezi. Mwezi hauwezi kulipata jua. Kwanza havishikani, vitapatanaje? Angalia Qur'ani sura ya 11 aya 7, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Vinapatikanaje? Vinapatanaje? Huwa alladhi, yeye ndiyo ambaye peke yake Mwenyezi Mungu khalaqa as-samawati wal ardi, kaumba mbingu na ardhi, fi sitati ayami, katika nyakati sita. Wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, wakati anafanya usanii wa kifundi hiyo alikuwa amekaa juu ya arshi yake kwa utukufu. Arshi ilikuwa juu ya maji kwa utukufu wake. Na Mwenyezi Mungu ameshaeleza katika surati Yasini, ameisoma imamu hapa katika khutba, washamsi tajri limustakari laha dhalika takdirul aziz alim. Inawezekanaje jua linapita kwenye njia yake, mwezi unaogelea kwenye njia yake, dunia inaogelea kwenye njia yake, alafu mwezi na jua vikutane? Mwezi na jua vikikutana, kiama kishafika hivyo. Havijakutana wala havijashikana, isipokuwa kumekosekana direction, kwa sababu jua, mwezi na dunia vyote vinatembea katika njia yake, na kila kimoja kinatembea kwa utaratibu, na dereva wa vyote hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dereva wa vyote hivyo ni Allah. Dereva wa jua ni Allah, dereva wa dunia ni Allah, dereva wa mwezi ni Allah, dereva wa Jupiter ni Allah, dereva wa Saturn ni Allah, dereva wa Mars ni Allah, dereva wa kila unachokiona wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo anaviendesha. Kinachotokea ni hiki: Kanuni ya maumbo haya matatu, mwezi, dunia na jua. Hapa liko jua stationary linazunguka. Tumeelewana sasa? Hapa liko jua linafanyaje? Hapa kuna mwezi unafanyaje? Mwezi unalizunguka jua hivi. Amini dunia, hapa kuna mwezi, hapa kuna jua, hapa kuna dunia. Dunia inalizunguka jua hivi. Na wakati jua lenyewe linazunguka. Lakini mwezi wakati unafanya safari kulizunguka jua, hii dunia wakati inafanya safari kulizunguka jua, hii dunia nayo ina kitu kilichoipa uzito ule, ile dunia iendelee kustendi pale mahala pake. Kuna kitu kimezungushiwa pembeni yake kinakizunguka. Yaani hii dunia nayo inazungukwa na mwezi. Wakati dunia inasafiri, dunia imembeba mwezi kwenye gravitation, kwenye nguvu ya uvutano, inasafiri naye kama mtoto mgongoni. Tumeelewana sawa sawa? Na wakati dunia inazunguka jua, wakati huo huo kwenye belti ya dunia kwa nje imefungwa na njia ya nini? Ya mwezi. Mwezi unazunguka dunia kama vile mama kabeba mtoto mgongoni alafu anatufu katika Alkaaba. Tumeelewana sawa sawa? Tunakwenda vizuri? Wakati mwezi unazunguka dunia na jua linazungukwa na dunia, kinachotokea ni nini? Kila kimoja kinasafiri kwa wakati wake, tena kwa vituo. Mwezi unasafiri kwa vituo, dunia inasafiri kwa vituo, jua inasafiri kwa vituo. Jua wakati linakamilisha safari yake, kuna wakati sasa mwezi na dunia katika safari zake vinakutana na mfumo wa gravitation, kuintafiwa kwa gravitation, yani kuna nguvu inaingia katika ule mfumo wa mvutano. Hii nguvu inapoingia katika huu mfumo wa mvutano, mwezi au dunia au jua lenyewe linaweza likapata moja kati ya vitu viwili, ima lina slipu nje ya belti ile njia, lina slipu nje ya njia. Unajua hata dereva ukiwa unaendesha gari sio muda wote unakaa kwenye line yako. Kuna wakati unatoka nje unapetembea line ya mwenzio. Tumeelewana sasa? Au inawezekana kwa mazingira hayo gravitation ikawa nzito, ile spidi ya moja kati ya hivyo viwili ikawa ndogo au ikawa nyepesi, kikachomoka kwa haraka. Sijui nimeeleweka sasa? Kwa kuna wakati inaweza kwenda kuyumba na kuna wakati inaweza kutangulia na kuna wakati inaweza kuchelewa. Lakini kwa kuwa vyote vinatembea kwa hesabu, kwamba wakati jua likifika kituo namba 5, mwezi unatakiwa uwe namba 7, kituo namba 7, kwa sababu dunia itakuwa kituo namba 2, kituo namba 2 ukiwepo dunia, wakati jua liko kituo namba 5, mwezi ukawa kituo namba 7, watu wote waliokaa upande wa kaskazini mwa dunia watakuwa kwao mchana, kwa sababu kituo namba 5 na namba 2 viko mkabala, vinatazamana. Lakini wote watakaokuwa wanakaa upande wa kusini mwa dunia watakuwa usiku, kwa sababu kituo namba 7 na namba 2 vitakuwa mkabala. Sijui tumeelewana? Mmenielewa vizuri?
Nur Muhammad.
Mmenielewa au bado nirudie tena? Nirudie. Jua liko kituo namba 2 hapa, tumeelewana sasa? Dunia iko kituo namba 5 hapa, tumeelewana sasa? Alafu mwezi amini, alafu jua amini, mwezi uko kituo namba 7, lakini kutoka kwenye kituo namba 2 mpaka namba 5, yani kati ya mwezi amini, kati ya jua na dunia viko mkabala, vinatazamana kama hivi mtu kakumulika tochi usoni. Sijui nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Lakini wakati huo huo jua pale lilipo pale lilipo jua, ukiyatazamana na kituo namba 7 ambako iko mwezi, vinakuwa mkabala, lakini katikati ya mkabala huu pembezoni kidogo kunakuwa na kipande cha dunia. Tumeelewana sawa sawa? Wakati jua likipiga mwanga wake kwenye jua, kwenye mwezi pale kwa sababu dunia pale ilipo jua, mwezi pale ulipo uko mkabala na dunia, ule mwanga ukitoka kwenye jua utakimbilia kwenye nini? Kwenye dunia. Tumeelewana sawa sawa? Kwa sababu dunia na mwezi ndio uko opposite yake. Wakati upande wa pili dunia na jua ndio viko opposite. Kwa hiyo hapa palipo dunia na jua opposite, hapa panakuwa mchana. Hapa palipo mwezi na dunia opposite, hapa panakuwa nini? Usiku. Tumeelewana sawa sawa? Sijui mnanielewa vizuri? Sasa ikatokea katika safari ya dunia pamoja na mwezi, ima jua limechelewa au mwezi umewahi au dunia imechelewa kwenda kwenye kituo chake.
Maana yake kilicho katikati ya dunia na mwezi lazima kikinge mwanga. Tumeelewana sawa sawa? Kikikinga mwanga, kinachotokea nini? Kinachotokea, hawa watu ambao walipaswa kuupata mchana kwa sababu wangekuwa opposite na jua, watakuwa nyuma ya jua. Kwa maana hiyo watakosa mwanga, kwao itakuwa nini? Ndio kilichotokea jana. Hakuna, haviwezi kupatana. Kilichotokea tu pale mwezi jana umefanya kimbelembele, umetangulia, ukatuzuia sisi watu wa dunia tusikutwe na miangani. Kwa nini sasa Uislamu unatutaka sisi Waislamu tukikutwa na tukio hili tusali?
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.